Atakufa hiyo.
Yes, kutokea pale Unyamani Simba Sports Club. Lingine hili hapa limeibuka kutoka kwa Patrick Aussems na kikosi chake kizima cha Simba Sports Club, mabingwa wa nchi, lakini pia vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi. Hii hapa ni Dream Online TV, sauti unayosikia ni mwana sports mwenzako Sports Lady Ray Kavishe. Mimi nikwambie tu kwamba habari ndo hiyo, kama ulikuwa huna habari, Simba imeendelea kukomalia ligi kuu bara bila nyota wao wengine. Kama ambavyo tunajua wachezaji wengi wa Simba wameitwa kunako timu zao za taifa na wameenda kutumikia mataifa yao, lakini pia ikiwemo wachezaji wazawa ambao ndio wengi walioweza kuitwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo tayari ipo kambini tokea Jumamosi na tayari basi wameshaanza kujinoa kwa ajili ya mechi ambayo itapigwa hapo Ijumaa tarehe 15 kuelekea michuano ya AFCON 2021 hatua ya makundi. Sport Lady Ray Kavishe nipo na habari hiyo hapo kutokea pale Unyamani Simba Sports Club. Unaambiwa kwamba Patrick Aussems ambaye ni kocha mkuu wa Simba amesema kuwa wataendelea kujinoa kwa sasa licha ya kuwa na wachezaji wachache ambao wamebaki kwenye kikosi chake. Aussems amesema kuwa mazoezi kwa wachezaji wake ni muhimu katika kujenga uimara wa kikosi chake kwenye ligi ambayo ina ushindani. Kuna ushindani mkubwa wa ligi kwa sasa na kila mmoja anapambana kufanya vyema licha ya wachezaji wangu baadhi yao kuitwa timu ya taifa, bado tunaendelea na maandalizi. Kuitwa kwao timu ya taifa ni jambo jema na inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kipo kwao, hivyo tutaendelea kujiwekea sawa kwa ajili ya mechi za ligi. Hayo aliyasema Mbelgiji Patrick Aussems. Miongoni mwa nyota ambao wameitwa kwenye timu za taifa ni pamoja na Miraji Athumani Sheva, Mohamed Hussein Tshabalala, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga. Hao wapo timu ya taifa ya Tanzania, huko Shiboub akiitwa timu ya taifa ya Sudani. Sasa kulingana na wao kuitwa, basi haijalishi kwamba ndo wengine waweze kurelax wakiwasubiria wenzao. Hapana, dozi inaendelea, mazoezi yanaendelea, kwa kuwa hata walioitwa wapo katika mazoezi kwa ajili ya michezo yao ya kitaifa. Kwa hivyo inatakiwa waliobaki pia waendelee ili wasiweze kuweza kupishana. Pia aliweza kuitwa Jonas Gerard Mkude, lakini alishindwa kutokana na sababu zake za kifamilia ambazo kuna matatizo yamempata. Basi aliweza kuomba udhuru kwa Etienne Ndayiragije na ameweza kuruhusiwa na anaendelea na kuyakabili matatizo yake ya kifamilia. Hivyo Mkude hayupo kambini kwa Taifa Stars wala Simba. Atakapomaliza kwa matatizo yake, tunaamini atarejea katika kambi ya Simba Sports, kwa kuwa kwa upande wa Taifa Stars tayari wamekwisha malizana na hawataweza kuendelea na kikosi hicho kwa kipindi hichi, kwa kuwa tayari siku zimebaki chache kuelekea mchezo ambao utapigwa Novemba 15 pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni siku mbili tu zimebakia kuelekea kwa mchezo huo mkubwa ambayo kauli mbiu ni twenzetu tena AFCON 2021. Kauli ya mwaka huu ilikuwa AFCON 2019 ni zamu yetu. Tulienda, kauli mbiu ilifanya kazi, hamasa zilikuwa ni kubwa. Basi tulifika AFCON japokuwa hatukufanya vizuri, lakini kitendo cha kufika tu AFCON kilikuwa ni cha kishujaa, kitu ambacho kilipelekea mpaka rais kuwagaia zawadi wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania viwanja kule jijini Dodoma, ambapo walijipatia viwanja. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda naye aliweza kufanya yake kwa kuwagaia wachezaji fedha taslim na vitu vingine kama hivyo. Sasa ndo kama hivyo, Aussems bado anaendeleza dozi ya mazoezi kunako kikosi chake cha Simba ili kuweza kuendelea. Kuna breki fupi ambayo ipo kwa wiki hii na wiki ijayo, then baada ya hapo ligi itaweza kuendelea. Simba wanaendelea kufanya vizuri, wapo vizuri, wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 7, wamefungwa mchezo mmoja na wamedraw mchezo mmoja. Hali yao ni nzuri, sio mbaya kama ambavyo watu wanaweza kulalamika kwamba Simba kocha afukuzwe. Kitendo cha kufungwa mechi moja na kudraw mechi moja basi imekuwa ni tatizo. Kwa kweli soka la Tanzania kwa mashabiki hawa sidhani kama litafika kunakotakiwa. Hakuna timu ambayo haifungwi duniani, zinafungwa Barcelona itakuwa Simba Sport, kwa nini isifungwe? Ndiyo maana kwenye mpira wa miguu kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hivyo basi mimi nadhani Patrick Aussems bado atabaki kuwa kocha bora hata kama watu wakitaka aondoke, lakini sio kwamba watasikilizwa kwa kila ambacho wanakitamani. Patrick Aussems ameendelea kufanya vizuri na ninaamini hii hapa ndio ligi ambayo Tanzania tunaitaka. Sio kila siku Simba na Yanga waweze kushinda na kuweza kukadiriwa kwamba wao ndio wataweza kuchukua ligi ubingwa wa ligi kuu Tanzania kwa kila msimu. Hapana, ndio kama hivyo tunataka timu ambazo zinaipa Simba na Yanga changamoto kama hivyo Mwadui, Tanzania Prison na timu zingine. Bado ligi ni ngumu, hakuna atakayeweza kutabiri kwamba nani ni nani, nani atafanya nini. Timu ambazo hazifikiriwi zipo kule kileleni zikiwa zinaikimbiza Simba. Kwa hivyo kila timu inatakiwa ijipange kwa ajili msimu huu. Nadhani ligi imekuja kivingine kabisa, ni wakati wao wao kuweza kujipanga kwa kile ambacho wanakitamani kuweza kuchukua ubingwa. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam na timu zingine zote, basi kila mmoja anatamani ubingwa. Kwa nini kila siku uende kwa Simba Sports Club pamoja na Yanga? Sasa hivi ni zamu za wengine. Tunataka changamoto ligi kuu Tanzania bara, sio kuweza kutabiri tu mapema kwamba atachukua fulani. Hiyo inakuwa hainogi. Utakuwa unaangalia mchezo, aidha ufungwe usifungwe, basi utakuwa unajijua we ni bingwa. Sasa hiyo hainogi wala haipendezi. Nadhani tumpe ushirikiano kocha, tuipe ushirikiano timu husika ili waweze kufikia malengo ya kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara. Lolote linawezekana. Ndo kama hivyo kocha Aussems anaendeleza yake kule katika kambi ya Simba ambayo wanaendelea kunoa ama kutimua vumbi. Sasa tutatarajia na tutaona mengi kunako ligi kuu Tanzania bara msimu huu mara baada ya kurejea kwa wachezaji ambao wameweza kuitwa kunako timu zao za taifa, ikiwemo hao ambao nimekutajia, akiwemo Mohamed Hussein, Miraji Athumani, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga na akina Shibobu na wengine wengi ambao wameweza kuitwa. Kwa hivyo kikosi naweza kusema ni 50-50, 50 wamebaki, 50 wameenda. Sasa acha tusubirie ni nini kitaendelea mara baada ya wao kurejea na ligi kuu Tanzania bara kuweza kuendelea, huku tukiendelea kungojea kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ambapo timu basi zitaweza kuenda kuziba mapengo ambayo wameyaona kwa mechi kadhaa ambazo zimeweza kuchezwa kwa msimu huu wa 2019 2020. Hii hapa ni Dream Online TV. Sauti uliokuwa unasikia ni Sports Lady Ray Kavishe. Niachie maoni yako kuhusiana na hicho ambacho Simba inaendelea kukifanya kambini chini ya kocha wao mkuu Mbelgiji Patrick Aussems. Lakini pia usisahau kulike, kusubscribe, litakuwa ni jambo la muhimu zaidi. Mimi nikutakie tu wakati ule mwema, endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram at Dream Online TV. Cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, utanipata kwa uzuri kabisa na kuweza kubadilishana mawili matatu. Dream Online TV, we live, we love.
Mwanangu atakufa hiyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.